إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله. حديثنا اليوم في هذه الخطبة نتكلم عن حكم هجر المسلم ومقاطعته. ما حكم ذلك؟ اعلم يا عبد الله أن الهجر ينقسم إلى قسمين: هجر في الله وهجر لحدود النفس. ونقدم في هذه الخطبة الهجر والمقاطعة في الله، ونأتي بإذن الله تبارك وتعالى في خطبة أخرى نتكلم عن الهجر والمقاطعة لحدود النفس. Watukufu wa kiimani, katika khutba ya leo tunafungua maudhui nyingine ambayo ni katika maudhui nyeti, katika maudhui zile ambazo ni nzito kubwa mno, katika maudhui ambazo dini yetu ya Kiislamu imeelezea. Leo ni ipi hukumu ya Muislamu kumgura Muislamu mwingine na kumkata kabisa, iwe hakuna mazungumzo baina yao, hawaelewani, hawawezi wakakaa pamoja, yani kukata alaka kabisa, hakuna mahusiano hata kidogo. Ni ipi hukumu ya jambo hili?
Mtu kumgura mwenzie wafike kiwango cha hata salamu hakuna. Je, hali hii yafaa au haifai? Na kama yafaa, ni ipi ambayo inafaa? Ni wakati gani inafaa? Ni wakati gani haifai? Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ana kitabu kinaitwa Az-Zajru bil-Hajri. Katika kitabu hiki anasema, i'lam, jua wewe Muislamu, kaa ukijua, anna al-hajra yanqasimu ila qismayn, huku kumgura mwenzio. Kumbuka mazungumzo haya yanawahusu Waislamu, hazungumziwi hapa asiyekuwa Muislamu. Ni jambo la Muislamu kumgura Muislamu mwingine na kumkata na kutokuwa na mawasiliano naye kabisa. Ndio habari ambazo tunazizungumza katika hutuba hii na zinginezo ambazo zitafuata. Sasa anasema huku kumgura mwenzio, jua ya kwamba inagawanyika mara mbili. Kuna kumgura mtu kwa ajili ya Allah, umemgura, umemkata, huna mawasiliano naye, huna mazungumzo naye, hata salamu yake hutaki, kwa ajili ya Allah. Hiyo ni aina ya kwanza. Ya pili, umemgura, umemkata, huna mawasiliano naye, hutaki hata kumwona, kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya mambo ya kinafsi, mambo ya kidunia. Sasa hali hizi mbili ni maudhuu kubwa ambayo siwezi kuzikusanya kwa wakati mmoja. Kwa hivyo natanguliza aina ya kwanza ambayo ni kumgura mwenzio kwa ajili ya Allah. Muislamu kumgura mwingine na kumkata na kutokuwa na mawasiliano naye, lakini kwa sababu ya Allah. Hii ni aina ya kwanza. Alafu tutakuja kuelezea aina ya pili ya kumgura na kumkata na kukosana naye kabisa, lakini kwa ajili ya nafsi yako, mambo yako ya kidunia. Mumekosana kwa sababu ya mambo haya ya kidunia. Hiyo itakuja. Leo tuanze na Allah kwanza, kukosana kwa ajili ya Allah. Je, yafaa hali hiyo? Na hukumu yake ni kitu gani? Na watu wakosane mpaka lini? Imewekewa kiwango? Je, ni siku ngapi? Kuna sababu za kisheria ambazo lau kama zitapatikana sababu hizo, yafaa Muislamu kumgura Muislamu mwingine na kumkata na kutokuwa na mawasiliano naye, hata kuketi karibu naye kwa ajili ya Allah. Sababu ya kwanza, kwa ajili ya muda, ni maovu, ni maasi. Muislamu afanye maovu, afanye maasia ya wazi wazi, awe anaonyesha watu, kwa sababu waovu wanagawanyika sehemu mbili muhimu. Kuna mtu anafanya makosa lakini anajificha na makosa yake ni baina yake na Mungu wake, na mwingine anafanya wazi, almujaharatu bil maasi, anafanya wazi, kila mtu anajua.
kwamba fulani haswali, siku nenda siku rudi. Kila mtu anajua fulani kwa mtaa wetu ni mganga, ametangaza yeye mwenyewe, akaandika jina lake na akaweka na namba yake ya simu, akabandika, akatangazia watu jina ni Muhammad, ni Ali, ni Umar, watu wanamjua, na akatangaza, jamani, mimi ni mushiriki. Maanake unaposema wewe ni mganga, wewe ni mshirikina, wewe maasia makubwa. Tena akatangaza. Mtu amechukua mwanamke wa watu anakaa naye, amehala na anazaa naye na watu wanajua anazini huyo, maasia ya wazi, watu wanaona fulani yule na migoka yake, fulani yule na miraa, fulani yule na girlfriend yule anapita kila siku, watu wanajua, na yule ni mlevi, watu wanajua. Maasia ya wazi. Apawa naswaha, ampewa mawaidha, kila kitu anajua, akasema niacheni mimi na hali yangu, kila mmoja ana kaburi yake bwana. Wewe swali hiyo jana uende wewe bwana, nikija mimi usinifungulie mlango. Kuna watu wana ufedhuli wa hali hii, ukimpa naswaha majibu yake ni ya kijinga sampuli hii. Sababu ya kwanza ni maasia ya wazi, yafaa kumgura mtu huyu, na ikiwa hasatan kule kumgura itakuwa ni sababu ya yeye kurudi nyuma, basi ni ibada moja kubwa kumkata na kumgura na kukata mawasiliano naye kabisa, na ajue ya kwamba mimi ndugu yako sio lakini nakugura kwa sababu wewe huswali. Mpaka lini kaka? Mpaka siku ile utaswali. Na kugura kwa sababu wewe una mwanamke hujamuoa, unazini. Mpaka lini? Mpaka siku ile utamuacha uoe, uhalalishe. Hali hii ipo. Nikakwambia hii ni katika zile maudhuati kubwa kubwa ambazo pia ni mara chache kuzungumziwa watu. Mtu kumgura mwenzake kwa sababu ni anafanya maasi, anamkosea Allah tabaraka wa taala, na amepewa nasaha na mawaidha amekataa, yafaa kumgura na kumkata. Ushahidi na dalili katika Suratu Tauba, Allah tabaraka wa taala anaelezea wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat bihim al-ardu bima rahubat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Katika aya hii kwa ufupi, Allah tabaraka wa taala anatuelezea hali ya maswahaba watatu katika vita vya Tabuk viliyotokea mwaka wa 9 wa Hijiria. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka na maswahaba kwenda vita vya Tabuk. Wanafiki zaidi ya watu 70 wakabaki wakakataa kutoka. Kwa ufupi, kisa hiki chenyewe ni kirefu, time yote itaisha na sitaki kwenda huko. Kwa ufupi ni kwamba hawa watu watatu ambao Allah anawazungumza hapa, wa ala thalatha, watu watatu, Kaab bin Malik na Hilal bin Umayya na Murara bin Rabi. Hawa ni maswahaba, lakini waliingia unyonge na imani yao ikashuka. Katika vita hivi wao hawakutoka. Baadhi ya ulama wa tarikhi wanatajia kila moja sababu zake alizokuwa nazo, ndio kwa maana hakutoka. Lakini kilichokuwa cha muhimu zaidi ni kwamba hawakukuwa na sababu ya kisheria ya kutotoka. Kwa hivyo, kwa ufupi, hawa watu watatu hawakutoka, wakabaki Madina kama vile walivyobaki wanafiki.
Mtume aliporudi kutoka Tabuk, wale wanafiki wote waliobaki Madina wakamfuata Mtume. Kila mmoja ana sababu zake za kutunga, anamwambia Mtume, oh, mimi sijatoka na wewe kwa sababu nilikuwa kadha na kadha. Kila mmoja anataja sababu zake za kutotoka, na Mtume anahukumu na dhahir, akawa anawakubalia nyudhuru zao ambazo wametoa. Lakini hawa watu watatu, kwa kuonyesha kwamba wao sio wanafiki na wao ni Waislamu, lakini hii ni hali ya kibinadamu, inaweza kumpata yoyote yule. Wakaona ya kwamba maadama tumefanya makosa ya kutotoka na Mtume ameamrisha kutoka, hakuna haja kurudia tena makosa mara ya pili. Tuende tena kwa Mtume tumdanganye, tumtilie nyudhuru za urongo, hamna haja. Kwa hivyo sisi tutasema ukweli ya kwamba hatukutoka bila ya sababu, hatukukuwa na udhuru. Sasa hawa watu baada ya kusema ukweli ya kwamba wao hawajatoka katika vita vya Tabuk kwa sababu hawana udhuru ya kisheria, ikawa ni makosa makubwa mno, ni maasia makubwa mno wamefanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza akisubiria msamaha wa Allah tabaraka wa taala kwa watu hawa, lakini Mtume akawagura hawa watu watatu, akawakata, akaamrisha Waislamu kuwagura na kuwakata na kusimamisha mawasiliano yote baina yao na hawa watu watatu, hata salamu hakuna. Siku 50, siku 50. Na hiki kisa cha Kaab na wenzake wawili ndiyo hoja kubwa ambayo ulamaa wameitegemea katika masala ya Muislamu kumgura Muislamu mwingine kwa ajili ya maasia. Mtume mwenyewe kafanya jambo hilo wakati akina Kaab walipokataa kutoka na yeye katika vita vya Tabuk, Mtume amewagura siku 50. Ndio Allah anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na wale watatu ambao kwamba tauba yao ilichelewa, yani msamaha wao ilichelewa kutoka. Hata idha dhaqat bihimul ardu bima rahubat, mpaka ardhi ikawa ni ndogo, ikawa ni finyo kwa wao. Kwa sababu wewe fikiria, mtaa wote hakuna mtu anazungumza na wewe, hakuna mtu anakaa karibu na wewe, watu wakikuona wanakimbia kana kwamba wameona sheitani. Wale mabwana wakawa ardhi pamoja na upana wake, bima rahubat, pamoja na ukubwa wa ardhi, kwao ikawa ardhi ni ndogo, hawana cha kufanya. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na wakapata dhiki mno katika nafsi zao. Thumma taba alaihim, kisha Allah tabaraka wa taala akawasamehe hawa watu watatu kwa kosa hilo ambalo wamelifanya. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatangazia maswahaba tauba ya Kaab na Hilal na Murara, na akaamrisha watu sasa waregeshe mawasiliano baina yao na hawa watatu, wajibu salamu yao, waketi na wao, wazungumze na wao, baada ya kuthibiti tauba ya kweli Waislamu. Kwa hivyo pointi ya kwanza ni kwamba yafaa kumgura mtu Muislamu amgure Muislamu mwingine kwa sababu yule aliyegurwa amefanya maovu makubwa na ameyakatalia, anaendelea nayo. Pointi ya pili, wakati anapopatikana Muislamu ambaye amezua katika dini jambo ambalo halimo, alafu mtu huyu analingania katika bid'a yake hiyo. Sikiliza vizuri. Jambo la kwanza, inakuruhusu Kumgura Muislamu mwenzio na kumkata na kutozungumza naye mpaka awache ni maovu kwa ujumla, kuanzia kwa shirki mpaka mwisho. Umemnasihi, umemnasihi, amekataa, waruhusiwa kukata mahusiano na yeye na umwambie mimi nimekugura kwa sababu ya kadha wa kadha, kwa ajili ya Allah. Namba 2, bid'a. Almubtadi'u adai ila bid'atihi. Sikiliza vizuri, mzushi ambaye analingania katika uzushi wake, yaani yeye amezua alafu analingania Waislamu wawache haki iliyothibiti kutoka kwa Allah na mtume wake, wamfuate yeye hawa zake na matamanio ya nafsi yake. Haya ni makosa makubwa mno. Mtu huyu anatakiwa kukanywa na kukatazwa, na isiposaidia nasaha na mawaidha, yaruhusiwa kumkata Waislamu na kumgura na kutahadharisha watu wasimsikilize, wasikae na yeye, wasimpe nafasi, kwa sababu ya sumu hatari ambayo anaitoa kwa watu. Mzushi mwenye kulingania katika uzushi wake. Anazungumza habari hizi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema, fa idha kana alhaqu dhahiran qad arafahu almuslimuna thumma hawala ba'dhu almubtadi'ati au arada ba'dhu almubtadi'ati an yad'uwa ila bid'atihi fayajibu man'uhu kama fa'ala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu bi Subayg bin Asal at-Tamimi. Ibn Taymiyyah anasema wakati haki inapokuwa wazi, dini ishabainika, mtume amefikisha, Allah ameshuhudia ya kwamba dini imekamilika, kila mmoja katika Waislamu yuwajua kwamba hii ndiyo haki, dini iko wazi, kama vile mtume alivyosema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha wa naharuha sawa, nimewawacheni katika barabara iliyo wazi, mchana na usiku ni sawa, mtu hapotei isipokuwa yule mwenye kupotea, ameandikiwa kupotea. Sasa Ibn Taymiyyah anasema baada ya haki hii iliyokuwa wazi, akija mtu baada ya hapa akataka kutoa watu katika ile haki ambayo mtume aliileta, akataka kufundisha watu yake yeye mwenyewe, hawa za nafsi yake mwenyewe, Ibn Taymiyyah anasema yajibu man'uhu, ni lazima kwa Waislamu kumzuia mtu yule ambaye wataka kupotosha baada ya watu kuongoka, bilhajri, kwa kumgura, au ta'zir, ama kumpanish. Mambo ya ajabu kabisa ya kisheria. Anaweza mtu akaadhibiwa, japokuwa haya ni ya kiongozi, haya ni ya serikali ya Kiislamu ndio inafanya mambo haya. Masala ya kuadhibu mtu kwa ajili ya Allah, haya ni masala ya kiongozi wa Islam, sio jambo la mtu kuchukua sheria mkononi, la. Ibn Taymiyyah anasema yafaa kumgura, yafaa hata kumwadhibu, bali yaweza kufika hata kiwango cha mtu kuuawa kwa sababu ya bid'a, kwa sababu ya kutoa watu kwa dini ya Allah na kupeleka watu tena katika shaitani. Baada ya mtume kuongoza watu, aje mtu mwingine atoe watu katika njia ya sawa, apeleke watu tena nyuma, arudishe watu tena kwa giza. Amefanya makosa makubwa. Ibn Taymiyyah akaleta hoja akasema kwamba kama faala Umar ibn al-Khattab, kama vile alivyofanya Umar mwana wa Khattab bisubaigh, na bwana mmoja anaitwa Subaigh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi
Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi bi khairi din habibi rabbil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kwa sababu ya muda, haya mengine yatakuja katika khutba zifuatazo, lakini katika nukta hii ya pili, nukta ya kwanza ikiwa ni kumgura mtu kwa sababu ya maasia ya wazi wazi, kama vile tunavyoona leo watu wafanya makosa mpaka wamejulikana kwamba fulani wafanya kadha, fulani wafanya kadha. Amepewa naswaha, mawaidha, hakusikia, yafaa kumgura mpaka siku ile atawacha. Haina kiwango hiyo, haina kiwango. Mtume amewakata wale watatu siku 50 mpaka ilipothibiti kutoka kwa Allah wahi kwamba wametubu. Na sisi tunaruhusiwa kumgura mtu mpaka tuone hali yake imebadilika. Kama alikuwa aswali mpaka tumuone yuaswali, kama alikuwa amehala mpaka tusikie amewacha ameoa, kama alikuwa mushirikina mpaka tuone ameondosha zile vitu ameacha. Yafaa kumgura mpaka siku ile atabadilika kwa ajili ya Allah. Sasa Ibn Taymiyyah anasema wakati wa Umar alikuwepo bwana mmoja anaitwa Subair bin Asal At-Tamimi. Huyu bwana, ulama wa tarikhi wametofautiana kuhusu suhba yake, wanasema ukhtulifa fi suhbatihi, kuna khilafu baina ya ulama. Je, huyu mtu alikuwa swahaba ama hakukuwa swahaba? Wengine wanasema alikuwa ni swahaba, wengine wanasema hapana, sio swahaba. Waislamu, ikiwa khutba inaendelea, mtu hafai kujishughulisha na chochote. Mtume amesema man massal haswa faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lahu. Wakati wa khutba hufai kucheza na simu yako, wakati wa khutba hufai kusoma gazeti, hufai kushughulika na chochote. Hata mtu akizungumza mbele yako hufai kumwambia nyamaza. Ni mambo ya ajabu, leo khutba inaendelea, mtu anajiangalia na kioo ya simu. Waislamu, haya yote kuonyesha kwamba umma iko katika giza ya hali ya juu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haifai Waislamu, ni kushughulika na khutba peke yake. Hii ni pati ya swala, hufai kufanya chochote. Hata mtu akizungumza karibu na wewe hufai kumwambia nyamaza, muache acheze. Mtume anasema yoyote atakayegusa hata kama ni kokoto, faqad lagha, amecheza. Wa man lagha fala jum'ata lahu, atakayecheza hana Ijumaa. Ni mambo ya ajabu Waislamu. Rudi katika hii point. Nimesema point ya kwanza, umemgura mtu kwa sababu ya maasi, na point ya pili, unamgura mtu kwa sababu ni mzushi, tena analingania katika uzushi wake, anafanya bid'a na analingania watu kufuata bid'a ile. Mtu huyu inafaa kumgura na inafaa kutahadharisha watu naye, kwa sababu anapotosha. Sasa anasema wakati wa Umar kulikuweko na jamaa moja anaitwa Subair. Huyu Subair kazi yake alikuwa akienda kwa Waislamu, akikuta watu wameketi, anawasomea aya zile ambazo zinaitwa mutashabih. Nadhani inajulikana kwamba katika Qur'an kuna aya aina mbili. Kuna aya zinaitwa muhkamat, yani maana yake iko wazi kabisa, ukisoma unaelewa moja kwa moja, na kuna aya zingine zinaitwa mutashabihat. Hizi huwa zinahitaji elimu ya ndani kuelewa kinachokusudiwa ni nini, mpaka upate mjuzi akuelekeze hapa kuna kusudiwa kadha wa kadha wa kadha. Sasa huyu Subair aliyekuweko wakati wa Umar alikuwa akifuata watu akiwasomea hizi aya ambazo zinahitaji elimu kubwa kuelewa, akiwashawishi watu akili zao, akiwafitini na dini yao na imani yao. Baada ya kuwasomea zile aya ambazo zinaonekana kana kwamba zinagongana, lakini kumbe hazigongani, inahitajika elimu kuelewa. Habari za huyu bwana zikafika kwa Umar, na wakati Umar ndiyo kiongozi, ukumbuke. Habari zikafika kwamba kuna mtu anashawishi watu, akija kwa kikao anasoma aya ambazo zinatatiza kufahamu. Kwa hiyo anatia watu wasiwasi katika nyoyo zao kulingamana na hii dini. Umar akasema kweli kweli yupo.
Hebu niitieni huyo jamaa. Akaitwa Subeikh. Na Umar alikuwa ni mwepesi wa kuchapa, kama vile wale waliosoma tarehe wanajua, alikuwa achelewi na mambo kama haya ya kijinga, amekuchapa kitambo. Umar akaandaa fimbo akaificha nyuma yake. Akaja yule bwana. Umar akamuuliza, man anta? Akasema ana Abdullahi Subeikh. Umar akamwambia wa ana Abdullahi Umar, wewe ni Abdullahi Subeikh, basi mimi pia naitwa Abdullahi Umar. Fa akhraja durra, mara Umar akachomoa ile fimbo, fadarabahu ala ra'sihi hatta kada an yaktulahu. Umar akamchapa yule bwana vichapo vingi sana kichwani, mpaka yule bwana akasema, ya khalifata almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, in kunta turidu an tukhrija shubuhat faqad dhahabat ma baqiya illa an taktulani, ikiwa wataka kutoa zile shubuhati na zile fitna ambazo nilikuwa nikisumbua nazo watu na kuhakikishia zimetoka, kilichobaki sasa hivi utaniua. Fanafahu min almadina, Umar akamfukuza Madina, akaenda mahala panaitwa Basra. Wa amara almuslimina bimuqata'atihi wa adami aljulusi ma'ahu wa raddi salami alayhi. Mahali shahid point hapa ni kwamba alipoleta uzushi kama huu na usumbufu sampuli hii katika dini, Umar alimchapa na akamfukuza Madina, na akaambia Waislamu, mtu huyu msikae naye, mtu huyu msizungumze naye, mtu huyu ni hatari. Yafaa kumgura mtu kwa ajili ya bid'a. Yatosha hiyo. Ni mengi sana katika taarikhi. Wakati wa Ali ibn Abi Talib, sahabiyun jalil, sahaba mtukufu, kila mmoja anajua. Ilikuja fitna kubwa sana, nayo ni fitna ya Mashia. Mwanzilishi wa kwanza alikuwepo wakati wa Ali, anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu bwana ndio wa kwanza kuanzisha dhehebu ambalo linaitwa Al-Firqatu Sabaiya, kundi la kisaba. Saba ni sehemu. Hawa ni Mashia waliodai ya kwamba Ali ndiyo Mungu. Angalia maajabu ya wanadamu hawa, wanasema Ali bin Abi Talib ndiyo Mungu na kuenzi watoto wake Hassan na Hussein na mama yao Fatima ambayo ndiyo Ahlul Baiti kwa wa Shia, walbaraa, na kujitenga na Abi Bakar na Umar na Uthman, ambayo ndiyo akida ya Shia hiyo, kuwalaani Abu Bakar, kumlaani Umar, kumlaani Uthman na kumtakasa Ali. Wanadai kwamba Ali ndiyo Mungu wao siku ya Kiyama. Mpaka leo mashehe wao wanakariri jambo hilo. Mwanzilishi anaitwa Abdullah ibn Saba. Wakati wa Ali, Ali amepata habari hizi ya kwamba kuna mtu anasema kadha wa kadha. Ali akashangaa mno. Ali akasema yuko wapi? Mleteni. Akaletwa. Ali akamuuliza, faakara, akakubali ni kweli. Ali akashangaa, binadamu ama ni vipi? Akasema ni kweli. Ali akaona kwamba huyu kwa uzushi aliyouleta hata kumgura haisaidii, hata kumwadhibu haisaidii, huyu ni wa kuuawa tu. Ali akasema huyu awawe. Huwezi ukaamini, kwa sababu sisi dini hii kwetu ni mazoea, ni mambo tumezaliwa tukayakuta. Muislamu wa leo hayamuhusu kwanza ya Uislamu, yamtosheleza yeye kuingia msikitini na kutawadha na kuswali na kuondoka. Hayamuhusu imamu amekula vipi, muadhini anakaa vipi, muhudumu wa msikiti hali yake vipi, bili ya stima msikitini vipi, hayo hayamuhusu. Si ajabu pia hata huyo imamu mwenyewe pia asijue jina lake.
Kabisa, na yupo kawaida kabisa, kwa sababu hayamuhusu. Yesu ni Muislamu kuanzia kwa babu yake na nyanya yake na mpaka mwisho. Hata mwingine anambia ustadhi, mimi naweza nikakupatia nasaba yangu ukajaza full stop wewe, wote Waislamu, kwa sababu Uislamu wetu ni huo wa majina. Wale wenzetu Uislamu wao ilikuwa ni Uislamu wa Mungu. Ali anasema ikiwa huyu anadai kwamba mimi ndiyo Mungu, awawe huyu huyu, hata kumgura haitoshi. Alipopata habari, ulama wa tarehe wanasema faharaba minhu, akakimbia yule bwana akatoroka. Waislamu, muda umemalizika, lakini habari hizi bado ni nyingi na khutba insha Allah itaendelea, lakini nasema hivi, nimetaja sababu mbili ambazo zinaruhusu Muislamu kumgura Muislamu mwingine kwa ajili ya Allah. Bado yale mengine ambayo ni yetu sisi wenyewe. Umekosana na mwenzio kwa sababu ya maziwa tu, na mkakosana mpaka kiama, ukamwambia kufa kuzikana nisikuone. Shida nini? Maziwa. Hayo bado yanakuja, bado tuko hapa kwa Allah kwanza. Kwa leo tukomee hapa. Sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza ni maasi ya wazi. Sababu ya pili ni bid'a, uzushi wa waziwazi. Tumeona Umar amemchapa Zubair, tumeona Ali ibn Abi Talib anaamrisha yule mwanzilishi wa Shia aliyesema kwamba yeye ni Mungu awawe na wale wafuasi wake pia waadhibiwe. Na kuna mengine yanakuja katika khutba ijayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.